8. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Mbunge wa Funyula Dr. Paul Otuoma ameipa bodi ya uchaguzi ya ODM makataa ya saa 48 ya kumpa cheti cha kuwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8. Hakijiri maandamano yalifanyika katika eneo la Bogiakumu katika kaunti ya Kisii, wafuasi wakilalamikia kukosekana kwa jina la mwaniaji mmoja kwenye orodha ya chama. Je, pameharibika jambo katika nyumba ya ODM? Jeff Kirui anaarifu.
Jumanne wiki hii ndiyo siku ya mwisho ya makataa ya mwaniaji wa tiketi ya ODM ya ugavana kaunti ya Busia Paul Otuoma kwa bodi ya uchaguzi ya ODM inayoongozwa na Judith Pareno. Otuoma akitishia kuwaleta wafuasi wake wote kupiga kambi mjini Busia hadi atakapokabidhiwa tiketi ya ushindi.
I'm going to protect the dignity of the people of Busia. The will of the people of Busia is going to be respected at all costs. And that is a clear message I'm sending. Let not any petty people who are used to undermining democracy in this country think that Busia is going to be an experiment. Busia itakuwa experiment yao ya mwisho.
Uchaguzi wa mchujo unaofuata kwa ratiba ya ODM ni Jumanne katika kaunti ya Taita Taveta, Kajiado, Trans Nzoia, Nakuru na Nyamira. Kule Nyamira, Gavana John Nyagarama ametishia kususia uchaguzi wa mchujo wa ODM iwapo chama kitawaruhusu wafuasi ambao hawajasajiliwa chamani kupiga kura.
We cannot have rules bent to suit few of us, particularly those who never took the pain of popularizing the party by way of registration of members.
Kaunti jirani ya Kisii kulikoratibiwa shughuli ya mchujo kufanyika Alhamisi wiki ijayo, wafuasi wa chama wadi ya Bogiakumu eneo bunge la Bonchari waliandamana kisa na maana kukosekana na jina la Fred Nunda, mwaniaji wa wodi hiyo.
Hakuna jina langu kwa nomination list. Nilijaribu kufuatilia, sikusaidiwa. Mimi nimekaa kwa hiyo chama, nilijiregister last year tarehe 31 mwezi wa 12 na nikalipa pesa. Risiti ndio hii, certificate yenye nilipewa ndio hii.
Nunda naye amedai hali hii imesababishwa na ukarabati wa orodha hiyo na wapinzani.